Membe umelala bado twakuhitaji. Mwamba wa kusini kwa nini umeanguka? Mtoto wa mtama, ona Lindi inalia. Mlezi wetu, kiongozi wetu, mwanadiplomasia mahiri amelala. Baba.
Tunashukuru kwamba tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam. Wako ambao walitangulia kwa mabasi, wako ambao wako njiani wanakuja, ambao tumeondoka nao, sisi wakati tunaondoka nao walikuwa wakiondoka, kwa hiyo wako njiani. Lakini walau helikopta mbili zilizobeba mwili na baadhi ya ndugu tumefika salama hapa Chiponda, na leo itakuwa ni maombolezo, na kwa sehemu kubwa kwa kweli leo ni shughuli ya familia na ndugu wa karibu hapa nyumbani. Majirani na wote waliosafiri watakuwa na sisi hapa around kwa ajili ya shughuli za maombolezo. Lakini ratiba kamili pengine jioni kidogo tutakuwa na misa ndefu kidogo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya kaka yetu. Lakini ratiba kubwa ni kesho. Kesho ndio siku ya kumpumzisha kaka yetu. Maandalizi mengine kwa taifa ndio pewa yanaendelea vizuri. Maeneo tutakayozika, vifaa vingine, karibia kila kitu kiko tayari. Tunategemea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kesho atawakilisha serikali kwenye mazishi haya, lakini tunao viongozi wengine wengi ambao wengine wataingia jioni ya leo na wengine wataingia kesho. Niwahakikishie tu wote ambao wanakuja Chiponda, tuko tayari kuwapokea wote kwa pamoja ambao watakuja kwa ajili ya kumsindikiza kaka yetu.